Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yamejiri. Weekend yako imeanza vipi by the way? Tumeingia weekendi na siku zinazidi kukimbia sana. Mtukufu Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta amerejea na amezungumza kipindi ambapo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, yani birthday hapa nchini, ambapo alitimiza miaka 62 na akaweza kutuma onyo kali kuelekea kwa utawala wa Bwana Ruto pamoja na wale viongozi ambao waliweza kuhama kutoka Azimio kisha wakaelekea muungano wa Kenya Kwanza, aswa wale ambao wanatoka katika chama cha Jubilee, akiaddress Sabina Chege pamoja na Kanini Kega. Je, ni kipi hichi ambacho Uhuru Kenyatta ameweza kukifoka ama ameweza kufoka kuelekea kwa wawili hawa na kuelekea kwake William Samoei Ruto? Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga nikufahamishe. Tafadhali kile ambacho nakuomba, chukua sekunde moja mbili tatu, upige subscription kama wewe ni mgeni hapa, alafu ubonyeze kengele, na ukishafanya hivyo utakuwa umetisha kinoma kabisa, kwani utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Unaona mtazamaji wangu, kipindi ambapo na komenti, tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo bila kupoteza wakati wako, niruhusu tusonge mbele. Mtukufu Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta amerejea baada ya kimya cha zaidi ya miezi 2, na unakumbuka kwamba Uhuru aliweza kutoka hapa nchini mnamo mwezi wa saba, kipindi kile maandamano yalikuwa yamechacha hapa nchini baada ya kuonyeshwa madharau, familia yake kudharauliwa hapa na pale. Unakuta kwamba shamba lake linashambuliwa na watu kutoka serikalini. Mama yake anahangaishwa hapa na pale, maafisa wa polisi wanaondolewa kwao. Kwa hivyo basi akaamua kwamba ni heri atoka hapa nchini aelekee upande wa United Kingdom, mahala ambapo alipo hadi sasa hivi. Kipindi ambapo alikuwa anapigiwa simu siku ya birthday, siku ya Alhamis tarehe 26, Uhuru Kenyatta aliweza kuweka mambo bayana kwamba wale wote ambao waliweza kutoka chama cha Jubilee wakaelekea kwa serikali ya Zakayo, nikimaanisha William Samoei Ruto, na haswa akiongelea wale ambao wako nominated, yaani wabunge wateule, kwamba hivi karibuni watapoteza viti vyao. Haya yanakuja baada ya chama cha Jubilee haswa muungano wa Azimio kufanikiwa kumng'oa Sabina Chege kutoka kwa wadhifa wake ambao alikuwa anashikilia kule bungeni kama kinara msaidizi wa wachache bungeni. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi. Kanini Kega, Sabina Chege to lose seats in new Uhuru Jubilee purge. Former President Uhuru Kenyatta's allies are now eyeing ejecting Kanini Kega and Sabina Chege from their nominated positions. Just a day after Azimio succeeded in ejecting nominated member of parliament Sabina Chege as the deputy minority whip in the National Assembly, the embattled party leadership now wants to revoke her nomination together with East Africa counterpart Kanini Kega. Jubilee NEC, which met on Thursday, has instructed the party's leadership in parliament to engage their Azimio allies to kick out members loyal to President William Samoei Ruto from committee leadership. Unaona mtazamaji wangu, mnamo siku ya Alhamisi, kipindi ambapo walikuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwake Uhuru Kenyatta, wasimamizi wa chama cha Jubilee wakiongozwa naye Jeremiah Kioni, David Murathe pamoja na viongozi wengine wote walielewana kwa pamoja kwamba sasa wapeane maagizo kuelekea bungeni, huku wakiwa wanaomba wabunge wa Azimio kujiunga pamoja wawasaidie katika vita hivi ambavyo wameanza na vita ambavyo wameanza ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakisuka upya chama cha Jubilee. Hatua ya kwanza ambayo wameanza, kuna wale wabunge ambao zaidi ya 30 ambao waliweza kutoka chama cha Jubilee na kutoka ndani ya muungano wa Azimio wakaelekea katika serikali ya Bwana Ruto, ambao muungano wa Azimio uliweza kuwawezesha wakashikilia nyadhifa fulani katika komiti ama ukipenda kamati mbalimbali kwenye bunge la kitaifa. Wanataka wabunge hao waondolewe kwa sababu vyama ambavyo viliweza kuwapea wadhifa ule walikwisha gura.
Kutoka kwa chama cha Jubilee na muungano wa Azimio wakaelekea muungano wa Kenya Kwanza. Na hivyo basi viongozi hao wanasema kwamba kama wameamua kutoka ndani ya muungano wa Azimio pamoja na chama cha Jubilee, waondoke mara moja, waende Kenya Kwanza ili Kenya Kwanza iweze kuwateua kama wanakamati ama wanachama katika kamati mbalimbali za bunge kupitia kwa muungano wa Kenya Kwanza, kwa sababu hawawezi kuwa kwamba wanakulia ndani ya serikali ama ndani ya muungano wa Azimio, kwa sababu ukiwa kwenye kamati mbalimbali kuna marupurupu ambao unapewa, alafu vile vile upande mwingine uko kwenye serikali, itakuwa ni kinyume na katiba ya muungano wa Azimio pamoja na kinyume na katiba ya chama cha Jubilee. Vile vile chama hicho cha Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, baada ya kuweza kupata maagizo kutoka kwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, wameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba nominated MP ambaye ni Sabina Chege anapoteza wadhifa wake wa ubunge kama mbunge mteule kule bungeni. Na nielewe mtazamaji wangu, akishapoteza ishara kwamba Sabina Chege atatimuliwa kutoka kwa bunge, aelekee nyumbani, angojee mwaka 2027 ndiposa aweze kuwania kiti chochote ama muungano wa Kenya Kwanza uweze kumteua. Vile vile chama cha Jubilee wanataka huyu nominated MP kuelekea bunge la Afrika Mashariki, ukipenda East Africa Legislative Assembly, Kanini Kega aweze kunyang'anywa ule wadhifa na badala yake chama cha Jubilee waweze kujukumika, wateue mbunge ambaye ataelekea upande wa East Africa Legislative Assembly, pamoja na wateue yule mtu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Sabina Chege kule bungeni kama nominated MP kutoka chama cha Jubilee, kwa sababu Sabina Chege ameonyesha utovu wa nidhamu kwa kuweza kukiuka katiba ya chama cha Jubilee akaelekea upande wa Zakayo. Unanielewa mtazamaji wangu? Na unaelewa kwamba ni chama cha Jubilee kiliweza kupea Sabina Chege wadhifa ule. Je, Jubilee watawezana? Tuulizane, Jubilee watawezana? Wao wanasema kwamba watawezana kwa sababu walikwisha fanikiwa kumtoa Sabina Chege katika ule wadhifa wa msaidizi, kinara msaidizi wa walio wachache kule bungeni, na hivyo basi wamesema kwamba wameanzisha mchakato mara moja. During the NEC, which Uhuru addressed on a phone call, the Jubilee Party indicated that it was important to have members committed to the party. Wanasema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba wanasalia na wale wabunge ambao wanafanya nini, wanakiheshimu chama. Unajua kitu cha pili ambacho Bi Sabina Chege pamoja na Kanini Kega wanakosea ni pale ambapo wanatumika kabisa, wanatumika na mtu ambaye anawatumia ni William Samoei Ruto, anawatumia ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasambaratisha chama cha Jubilee. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hapa what about hawa wakipoteza viti? Jinsi ambavyo unaona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameanza kuaddress. What about wakipoteza viti? Serikali itawasaidia? Tusemezane tu ukweli, serikali itawasaidia ili waweze kupata kazi nyingine, kwa sababu kama Jubilee waliweza kufanikiwa kumuondoa Sabina Chege katika ule wadhifa na wakaweza kumweka Mark Mwenje ambaye ni kutoka kwa chama cha Jubilee. Je, watawezana sasa hivi kuweza kumtimua Sabina Chege kama nominated MP alafu Kanini Kega kama nominated MP kuelekea upande wa Tanzania? During the NEC, Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni noted that the Kenya Kwanza government has given jobs to some of its members to bring down the party from within. Kega Chege faction has been trying to wrestle the party from Uhuru's allies after the fallout following election defeat, but the court has suspended the takeover. Unajua, ukitaka kujua kwamba William Samoei Ruto anatumia hawa kusambaratisha chama cha Jubilee na kisha kukitoa ndani ya muungano wa Azimio achukue upande wa Kenya Kwanza, angalia jinsi ambavyo Sabina Chege pamoja na Kanini Kega wana behave. Na nielewe mtazamaji wangu, wale ni watu ambao wameweza kupewa hela watumike. Just imagine mtu kama Sabina Chege ambaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kulea kisiasa, sasa hivi ndiye anampiga vita. Just imagine Kanini Kega yule ambaye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kulea kisiasa, sasa hivi ndiye anatumika Kumpiga vita. Kioni maintains that they are still in Azimio while the Kega faction wants to disassociate with the opposition coalition. Leading figures in the Kega faction have pledged allegiance to Kenya Kwanza, helping the ruling coalition achieve its legislative agenda. The latest move is likely to bring a new round of legal suits, further plunging the party into rivalry. Sabina Chege had moved to court to halt the Azimio side from kicking her out as the deputy minority whip. Unajua hichi kitu ambacho wameweza kusema kwamba waweze kumnyang'anya Sabina Chege wadhifa wake pamoja na Kanini Kega, hichi kitu kitaenda kuleta uhasama na hichi kitu kitaenda kufanya William Samoei Ruto aogope. Iwapo Uhuru Kenyatta atafanikiwa, bila shaka sasa hivi mtu ambaye anapaswa kuogopa ni William Ruto. Iwapo Uhuru ataenda kufanikiwa kumng'oa Sabina Chege kutoka kwa wadhifa wake, alafu aweze kumng'oa na Kanini Kega, bila shaka William Samoei Ruto atakuwa ni mtu wa kuingiwa na uoga, kwa sababu hii itakuwa ni kana kwamba ni comeback yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiendelea kujiandaa aone mtu ambaye atakuja kupea kitu ambacho kinaitwa ukingship wa Mount Kenya. Unanielewa? Sasa hivi wanapaswa kuogopa, eh? After the Azimio threatened to pull out of the bipartisan talks, nominate National Assembly Speaker Moses Wetangula announced the changes on Wednesday. Unajua muungano wa Azimio walikuwa wamesema kwamba wanataka kujiondoa kwenye mazungumzo ya bipartisan ambayo yanaendelea ili waweze kuleta amani hapa nchini. Lakini Wetangula alipoweza kuona chama cha Jubilee wameandamana, alafu chama cha Jubilee vile vile wametishia kwamba Azimio wataondoka kwenye mazungumzo yale ya bipartisan. Huyu mtu ambaye anaitwa Speaker ambaye ni Moses Wetangula aliweza kuogopa kwamba huenda maandamano yakazuka tena hapa nchini, akaamua kumtimua Sabina Chege kutoka kwa ule wadhifa wake. Swali langu ambalo mtazamaji wangu na kuuliza ambao umeweza kunifuatilia kutoka mwanzo mpaka sasa hivi, je, muungano wa Azimio aswa chama cha Jubilee kitafanikiwa kuweza kumng'oa Sabina Chege kutoka kwa wadhifa wake pamoja na Kanini Kega kutoka kwa wadhifa wake kama nominated MP kuelekea East Africa Legislative Assembly? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa wazo lako la maoni. Wewe unawaza kivipi? Wewe unaona kwamba hii ni comeback yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Ingekuwa ni vizuri useme nasi. Na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription usiondoke bila ya kupiga subscription. Na rejea na mengi zaidi.